Kumekucha.
Wewe unaweza kanikimbia mimi wewe? Nakuuliza, unaweza kanikimbia mimi?
Siwezi mkubwa. Nisamee.
Nimekuchukulia simu kwa unaitoshi eh?
Nisamee bwana, nisamee.
Sasa leo unavua viatu. Nimekuibia simu, umenikimbia. Vua viatu vyako mwenyewe. Unasemaje wewe? Nitavua koti lako, nitavua mpaka nywele zako hizo na mpaka sehemu zote za siri. Vua. Tena fasta. Ha? Vua viatu bwana. Wewe mshambani. Vua. Vua viatu wewe. Siku ingine kukutana na watu kama sisi. Umenielewa eh? Tukisema tunataka kitu, unabidi unatoa. Umenielewa wewe? Oya wewe. Tembea. Tembea, tembea.
Dogo, nini tatizo?
Nimeibiwa.
Na nani alikuibia?
Nimeibiwa na mkeo.
Mke wangu ameweza kukuibia?
Eh.
Ataanza lini?
Ameniibia.
Na ana matatizo gani mpaka akuibie?
Matatizo ya mkeo unayajua wewe.
Sio kweli, mke wangu mimi hana matatizo, na kama angelikuwa mwizi, angeiba vitu vyote vya ndani angeondoka navyo yeye.
Mimi nimekuambia mkeo mwizi.
Yaani vijana sasa hivi bwana, eti ameibiwa na vijana wenzake, anakuja kusema mke wangu mimi ameiba. Kuiba huko atamuibiaje? Haji apigwa, haji afanye chochote, hata nundu hana. Hapo anakuja kusema ameibiwa.
Kumekucha, kumekucha.
Hey, wewe unaenda wapi tena jamani? Saizi.
Wewe si unajua mwezi wa Ramadhani mimi naenda katika maokoto.
Makoto gani saizi? Mzamazani wote.
Wewe unahitaji futani, unahitaji daku, akiachana na hilo unahitaji mpaka nguo za sikukuu. Sasa mimi naenda katika zangu maokoto saa hizi mchana huu. Oh, unaenda wapi unaenda wapi? Wewe unatakaje kwani?
Ndio na shoka mkononi.
Ah, kawaida tu si mapigo ya kileo.
Ni wote huu. Unatakiwa ubadilike.
Nibadilike niweje?
Si mwezi wa Ramadhani watu kuna kufunga, kuna kuswali, kuna kufanyaje, kuna kazi kibao za mwezi wa Ramadhani kufanya. Wewe unashindwa kubadilika kitu gani? Kila siku mibange, mivisu, minini? Kwa ajili gani unafanya hivyo?
Sasa unataka nibadilike nibadilike. Hizi sango za kawaida tu, mashoka si mazuna tu, haya makokoto ya kawaida tu. Mimi niko safi tu, sio najikuta nibalia la nchi kavu niko safi tu eh.
Haya, muogope Mungu lakini.
Sana kumwogopa Mungu, mimi na hilo nalifahamu. Mwezi wa Ramadhani najua kabisa mimi sio mwezi wa Ramadhani, mimi na Mungu namuogopa wakati wote. Ndio maana unaikuta japokuwa natembea na mashoka kama korokoncho, lakini sikabi, siibi. Ushakuta mara nyingi siku moja naiba mimi. Basi ndio hivyo. Wewe tulia, mimi nenda zangu kuchukua zangu mama dudana huko, maokocho. Wewe subiri hapo kila kitu kiwe sawa. Umeelewa?
Sawa.
Swala kubadilika hiyo mimi nafahamu. Mimi dini si unajua. Mimi nyumbani kwangu mwenyewe tu peke yake msikitini. Chumbani kwangu madrasa. Watoto wakimaliza kusoma, mimi ndio naingia nalala. Sasa una wasiwasi gani?
Ila muogope Mungu.
Mimi nimekuelewa. Ngoja niende zangu kama ukote huko. Takaa nitalifikiria.
Sawa mume wangu.
Umeelewa?
Sawa.
Wewe usianze. Sawa kubadilika, ikifika kubadilika mimi nitabadilika tu. Sana kusubiria usubiri makorokoncho uje kupokea. Au vipi mke wangu?
Sawa.
Usianze.
Kila siku wataona lefa akili, kwa sababu anajua anajua. Vipi mami samisha hapa?
Huko usiende huko.
Wapi?
Huu njia hii.
Wapi?
Mimi
Huku. Huku ise kulaika.
Nimeibiwa.
Umeibiwa.
Eh.
Umeibiwa hii?
Nimeibiwa viatu, nimeibiwa simu.
Eh. Ndio.
Eh.
Wezi kuna mtu anaweza akakubia. Yaani tu hivyo viko kufungua fungu yafa pia ba kuibia.
Mbiwa ya.
Nimeibiwa na mwanamke na nimeenda kwa mumewe. Kanaambia yeye
Kakuambia mumewe.
Mumewe kanaambia yeye mkewe sio mwizi.
Amekwambia yeye sio mwizi.
Eh.
Sasa nikushauri kitu.
Eh.
Uende kwa mtaalamu. Uende kwa mtaalamu.
Eh.
Unajua mtaalamu?
Simjui.
Mganga.
Eh.
Mganga.
Wazo uliolitoa ni zuri sana na mimi mda huu nikitoka hapa lazima nielekee kwa mganga.
Yaani hiyo kila kitu kina namwamini huo. Huyo uovu atibu vizuri.
Eh.
Atibu vizuri sana. Kwa hiyo usija utarudi vitu vyako vyote.
Eh.
Eh.
Na mimi nitakuwa sikubali, lazima niende kwa mganga.
Yaani mwanamke akakuibia.
Eh.
Afa hawezi kumrusha hata mwanamume.
Eh.
Eh. Yo. Poa basi, wewe usielekea.
Mimi naelekea huko, nataka niende kwa mganga na nitamzusha chizi.
Mimi naelekea huku.
Haina tabu.
Mimi akiomba ifanye kitu.
Eh.
Ile Ile.
Haina shida. Basi mimi
Namdondokea. Si mwanamke?
Eh.
Namdondokea.
Basi.
Poa, mimi naelekea. Poa, wewe si unaenda huko.
Eh, mimi
Shoga yangu kwa madrasa uji.
Mama kasafiri, mimi niko na mdogo wangu.
Ah, shoga yangu uwe unajisomea hata nyumbani.
Mimi najisomea, ila akirudi mama nitakuja kufuta sura yangu.
Sawa shoga yangu. Unasoma Ramadhani, je, umefunga?
Mimi sifungi.
Kwa sababu gani?
Mimi sifungi kwa sababu nimekwambia mama kaondoka, mama kasafiri. Akiondoka anaacha chakula nakula mimi na mdogo wangu.
Poa shoga yangu kwa mitihani iliyokukuta.
Nimepoa shoga, nimepata ukubwa wa utotoni.
Sawa shoga yangu kwa matatizo yaliyokukuta, ila hujajistiri.
Nimepoa shoga, nitajistiri kuanzia sasa hivi.
Mimi shoga yangu nimekuja kukuona mara moja kwa sababu muda mrefu sijakuona madrasa.
Shoga yangu, mimi naondoka. Aya, ngoja nikusindikize. Ndoke shamba ndani.
Yule kijana itakuwa mke wangu kakaba kweli, sababu yule kijana hana akili timamu. Kijana huko kote alikotoka mpaka nifuate mimi. Lakini kabla ya yote, acha kwanza mimi nifike maskani, nitaenda kupata uhakika kamili kwa utakuwaje.
Kumekucha, kumekucha.
Sijui kutembea. Wewe sijui kutembea. Nikitembea
Umekucha mume wangu mwezi wa Ramadhani wote analewa kweli.
Mwenzenu mimi sijui kutembea.
Yaani mume wangu unanitia aibu sio siri. Humu ndani leo uingii mume wangu. Yaani uingii kabisa.
Yaani ndani kwangu ukataza. Huyu ndani kwangu mimi. Hapo wewe. Sio. Wewe kataza ndani kwangu.
Ulize mwanaume, mwezi wa Ramadhani wote wewe uone aibu. Unalewa kweli afu unaniambia umefunga. Yaani unalewa huku unafunga ndio unafanya nini mume wangu?
Kwangu sikuwa moja ya daku. Ngoja ni. Ngoja ule mtu nakula. Na mimi nimekunywa, mimi levi nimekula.
Unajua mume wangu mimi nimeshachoka na maneno na majirani. Kila siku unanisema mimi tu. Unanitia aibu mimi wewe.
Au aibu wewe. Nakucheka sababu gani?
Kwa sababu gani wewe unayofanya unaona mazuri hayo? Yaani leo tuelewane, sio uingii ndani.
Hapo hapo utakimbia. Utakimbia. Wala kwangu unakosa nini? Paka wewe kile. Kwanza kutai nimekunuia.
Napata.
Inapatikana kawaida.
Na pesa nimepata.
Na nguo pia nishakununulia. Tatizo ni
Ndio umeninunulia mume wangu, lakini sio kwa design hiyo. Unanitia aibu mimi mtaani. Mambo gani unayoyafanya hayo?
kwa hiyo zingua. Ila kama uliona hivi, lakini nimefunga.
Sasa umefunga hivyo kweli?
Ndio.
Hivi mume wangu utaacha pombe lini lakini mbona unakuwa hivyo?
Lakini kwangu mimi kama uliona nimelewa, mimi nimefunga.
Mwacha atakuja toka.
Nimefunga. Basi. Tusiwaze kugombana. Poa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Sasa inakuwa si sawa si eh? Ukufaishe.
Mume wangu ukiacha pombe nitafurahi sana. Maana kila siku makelele humu ndani, kisa pombe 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 imekopo nini? Nitafurahi sana ukiacha pombe.
Kuelewa hapo nimekuelewa. Poa, nitakuwa sinywa kama hivi mpaka kupita mwezi wote Ramadhani. Alafu
Sio pile tu mwezi wote, yani uache kabisa.
naje kabisa.
Nitafurahi sana.
Ah!
Mume wangu kama kweli utaacha pombe njoo tukae hapa chini.
Eh.
Eh.
Sawa. Aishi hapo haya shida takujoka.
Ah ah.
Ah, kama wako nywele ndio kama ya hapa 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 shika hapa shika.
Umeona sasa mume wangu haya.
Ah. Eh. Wala kweli kweli sawa, ni kweli. Sijui kutembea. Nikitembea na pepesu. Mimi sijui kutembea. Nikitembea na pepesu.
Oya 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 oya, we mlevi.
Mimi
We mlevi. Oya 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 oya. Kuhusu nini? Oya oya, we mlevi.
vipi?
Kuhusu nini?
Uzu waje? Wa biskali, wa biskali,
Una hela eh? Unakula cha pisi kali. Wewe wenzio wana njaa, wewe umeenda kulewa sasa hivi. Una uhakika kama vipi sukari?
biskali. Biskali.
Oya, acha ushamba.
Hapo ulipo wajifanya ntemi. Huyo player.
Oya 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 oya. Oya wewe vipi, kaa chini, kaa chini.
Wa kona unani huyu
Kaa chini. Tulia chini. Tulia chini. Oya. Oya vipi?
wa.
Oya vipi?
Ai. Wa, wani?
Oya oya nimekwambia.
Wapi?
Vipi? Tulia. Tulia.
Wewe unani?
Oya eh. Oya, tulia. Tulia nimekwambia.
Awakoro wako.
Nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka.
Unalia.
Tulia. Tulia nimekwambia mwanangu, tulia.
Hapo kama umefanya yote umefanyia pombe.
Tulia basi.
Ngoja. Wewe yote umefanya kwa sababu
Hebu tulia tuangalie mfukoni. Wewe umejifanya una hela nyingi.
ni
Wewe umejifanya una hela nyingi mwanangu, tulia, umekiona hiki?
hapo alituya.
Tulia basi. Tulia.
Onzo refu kwa shamba.
Tulia mwanangu.
Mimi pasa hivi. Mimi ola ola
Wewe tulia. Oya oya oya. Oya, nitakutia mambata ujue.
alituya. Obi kali
Yaani wewe mshamba mzima mume ume nani una 200 rafiki yangu. Wewe tulia mwanangu, sije nikakupasua mwanangu bwana.
mimi
Wewe una mambo gani bwana wewe?
wa imetuya imetuya imetuya.
Hebu tulia bwana. Wewe vipi?
Wewe umetoka fiskali afu ajifanya kauzu. Wewe fiskali ka
Huyu kweli mlevi mwanangu, wewe unakuwa unabeba mifuko wewe mwanangu. Oya mwanangu tembea.
Kumekucha, kumekucha.
wa
Leta ngwindi hapa, hata hela huna mwanangu.
pia pombe.
Mbona unasemaje?
Umekaba pombe.
Oya unasemaje wewe?
Umekaba pombe.
Unasemaje?
Umekaba pombe.
Ishi.